Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, popote pale ulipo, uhali gani na unaendeleaje? Kama uko mzima kabisa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tupo kwenye crew ya Kamanda, au sio bwana? Au wanajiita makamanda bwana, ni wasanii wanafanya vizuri sana, lakini pia huyu ambaye unamtizama huyu ni mama yake Naila. Ni mama yake Naila. Huyu ndo mama ambaye anataka mwanaye awe msanii mkubwa kama ambavyo namuona anafanya miujiza mikubwa kwenye Kamanda TV, lakini pia kwenye channel ya Kamanda, lakini series ya miujiza ya mtoto yatima. Mama kwema, uko poa kabisa?
Kwema, namshukuru Allah.
Sauti imekauka.
Yes, kifua.
Ah, kifua. Pole sana.
Asante.
Imekuja kwaje tena? Tupo na watoto.
Maji ya baridi.
Maji hivi. Okay. Imekuja kwaje tena tupo na watoto huko kwenye sanaa?
Niona kwamba ana kipaji na pia nipo mimi kwenye sanaa, ikabidi nimuingize naye afanye sanaa.
Okay.
Jinsi alivyo maneno yake, ameanza kuongea akiwa mdogo sana.
Okay.
Miezi 7 alikuwa analopoka.
Eh?
Miezi 7 alikuwa analopoka.
Miezi 7 analopoka.
Yes. Kwa kaanza kuongea akiwa mdogo na maneno yake akiongea kama ya mtu mzima. Kwa nikajua huyu anaweza kufanya sanaa.
Okay.
Nikaona ni mjanja sana. Ikabidi nimuingize kwenye sanaa pia. Nafikiri mwaka jana kaingia kwenye sanaa, nilikuwa na kambi ambayo tulikuwa kwa mjumbe pale kwake.
Ndio.
Umeona, nikamuingiza pale akafanya fanya, kweli watu walimuitika, wengi walimpenda, ambao madirector na wasanii wenzangu pia walimkubali. Mwana yuko vizuri, usimwache, hii nafasi akaipoteza. Ni kweli. Na pia nikamleta, ndio hivyo anafanya kwenye miujiza, mtoto yatima pia kapokelewa na wengi. Si mtaani kwetu, si mashabiki wa mitandao, hasa wa Kenya, wa Kongo, watu wanamkubali Naila.
Wanampenda.
Bila Naila wao hawaangalii movie yetu.
Oh, bila Naila Wakenya hao.
Hawaangalii movie yetu. Wa Kenya na wa Kongo.
Wakenya anapenda vitu.
Yes, wanamsifia sana Naila.
Okay. Unaweza kuna kitu gani ambacho Naila amekionyesha ndio maana anapendwa na watu wengi?
Ujasiri wake na ushujaa wake. Kwa maana anachoelekezwa anakifanya na mkufu ndio mfanya awe jasiri. Akaweza kutumia vizuri mkufu wake alokabidhiwa na mama yake ambaye ni mdhimu aliyefariki.
Aliyefariki.
Yes.
Okay. Sawa. Kuna kitu gani ambacho ulikiona zaidi ya kusema kwamba huyu ni mtoto ambaye nataka aingie sehemu hii? Je, ulimuona na kipaji zaidi, lakini pia mtu labda alikushawishi kwamba mpeleke mtoto labda kwenye sanaa, au kwa vile wewe upo kwenye sanaa na yeye ukamwona ngoja aende huko?
Hapa nimeona ni kwamba mtu ambaye ana kipaji kwa mambo yake, matendo yake, tabia zake. Nikajua sana ataiweza tu. Na kweli hajaniangusha. Na kaiweza na anaiweza. Na natamani pia afike mbali. Huwa napenda kumwangalia Maizumo yule, Dogo Sele, akiwaangalia huwa anafurahi sana.
Okay.
Yes. Kwa nataka mimi afikie kama wale.
Okay. Sawa, wazazi wake wanasemaje ndugu jamaa mama?
Yaani kwa ufupi mimi ndo niliwalea watoto nimekuwa kwa 10 nikiwa single mother.
Oh.
Baba watoto wangu alifariki.
Okay. Pole sana.
Sidhani kama wanaona kwa mitandao, lakini taarifa kwenye simu hawajui. Siko nao karibu sana. Ila tunahusiana tu kidogo kidogo hivyo hivyo. Ila unajua baadhi ya ndugu zangu upande wangu mimi ndio wanajua anafanya.
Okay.
Na wanamsupport pia, mwache tuendelee, kipaji ni anacho. Ndio hivyo.
Okay. Ulijipangaje? Anasoma bado?
Anasoma kwa sababu anaondoka shule saa 12, anarudi anaweza karudi saa 12 kasoro na akaingia location. Simu zake mbili akabutua. Jumamosi ndio anaanza asubuhi mpaka saa 9, kamaliza. Jumapili hivyo hivyo, kila lazima shule anaenda. Akirudi shule anaingia kazini na achoki, anapambana kote kote. Maana maisha bila kusoma hayaendi. Akisoma kwa pana kazi yake ya baadaye na kule kuna kazi yake tena baadaye.
Okay.
Yes.
Okay. Wanasema mchaguo mawili moja umponyoka. Umejipangaje kwa hili?
Najua akipanyika kwenye elimu yake kwenye huko atafanikiwa kwenye sanaa.
Kwa nini unataka kwenye elimu? Kwa nini unasema kwenye elimu ataponyoka?
Najua nimeshuhudia kwa ndugu zangu, sasa kakaangu ana masters yake anatembea nao kwa hadi fundi, saidi ya fundi, mshauri kawa fundi. Hajapata kazi mpaka leo.
Ana maasa lakini saidia fundi.
Yes, tangu 2011.
Okay. Kwa hiyo unaona kabisa bora umtengeneze sehemu hii ambayo atakuwa anajipatia
Hawezi kukosa hata laki kwa siku. Maana njoo shutu kutapata chochote.
Okay.
Lakini ukishakuwa na masters zako unatembea nazo mkononi unapata nini?
Utapata chochote. Inawezekana.
Wangapi wako mitaani hawana kazi, hawana elimu zao. Tunashuhudia wengi. Kwa hiyo sisi support sana, japokuwa aende tu afike 4 yake hata 6, lakini bado sana atafanya. Yes.
Okay. Uliamua kufanya hivyo before baada ya kuona kwamba nikiwa mimi na mtoto wangu mdogo, lakini au uliona kwamba sasa hivi ajira imekuwa ni ngumu, nianze kumtengeneza mdogo mdogo mwanangu?
Kwenye ajira sikuhusiani sana kwamba ajira ni ngumu. Ni maana tu kwamba ana kipaji. Kokote atakapofanikiwa basi Mwenyezi Mungu atende miujiza yake. Sijaeleka kwamba kwenye sanaa endelee sana kwamba atafaulu. Kuna uwezekano na uwezekano, lakini najua kuna uwezekano kwa sababu sanaa haimwangushi mtu ukipambana. Umeona eh? Lakini hizo elimu zetu tunazong'ang'ania huko zinakuwa zinakuangusha watu wanatembea, ndio narudia tena. Mtu wa master zake wako mitaani. Watu wamesoma lakini bado wako mitaani, kazi hawana. Wanafanya biashara Karume uko wapi uko wana master zao lakini bado wanafanya biashara, wamekosa kazi. Ajira hakuna. Yes.
Sawa. Labda kuna changamoto zote ambazo unazipata kwamba wewe upo na mtoto sehemu hizi, lakini pia naye mtoto labda kuna changamoto ambazo anazipata anashindwa kuzitatua, labda kama wewe kama mzazi, baada ya kwamba wote mpo sehemu moja.
Changamoto ni kawaida, ila ni kwamba zinasovika kinamna yake. Kwa kibinadamu lazima changamoto ziwepo. Nikiwa kama mzazi, bwana mama, kuna moja mbili tatu, naamua kulitatua. Kama mzazi unafikisha kwenye viongozi wangu, bwana kuna moja mbili tatu kwa mtoto anahitajika, na uwezekano anapata. Hawajawahi kuniangusha. Yes.
Okay. Sawa. Unawaambia kitu gani wazazi? Kwa sababu wazazi wakisikia mtoto yupo kwenye sanaa wanaona kama ni sehemu ambayo anapoteza. Hapati kile kitu ambacho kitaweza kumsaidia baadaye. Sio ajira. Hawaamini kama ni ajira. Unawaambia kitu gani wazazi?
Yaani hilo unaloongea sio uongo. Nashuhudia mengi sana hapa mtaani kwa masikio yangu. Na wanapinga sana hichi kitu. Walishawahi kuongea live wakati wakawafuata baadhi ya wasanii wanashoot kule juu. Nyie wasanii tunawachukia sana, tuwapendi. Mnatuharibia watoto mitaani.
Okay.
Kiufupi mimi, yes, kwamba mnatuharibia watoto hapa mtaani, hamna sanaa, mnafundisha watoto wa malaya.
Wanawaambiaje?
Siamini hilo. Mimi ni mtu mzima, nimezaa, niko kambi hapa nakaa na mwanangu, umalaya sijaiuona umalaya wa hivyo. Umalaya ni tabia ya mtu. Hata akiwa mtaani umalaya mtu anaofanya. Umeona? Kwa mimi nachoomba tu mwanangu nampambania na akati tamaa. Shuleni pia anapitia changamoto wenzie, kuna siku nimeenda naye shule pale. Mama si unaona wenzie Naila yule pale, na Naila njoo, na yule pale anaigiza hivyo. Watu anaona hadi bwana anajiogopa. Ndio pale akashatengeneza CV yake mitaani. Kuna wanaomchukia na wanaomkubali. Na wengi wao wana chuki. Anampoteza mtoto, amwache mtu aende shule. Na shule sio kwamba yeye anaenda shule. Hata alete madaftari yake hapo utaona.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Okay. Okay. Sawa. Lakini pia huwa watu wanasemaga kwamba mtoto ukimpeleka sehemu kama hizi za sanaa ni kwamba unamfundisha mambo fulani hivi ambayo hayafai. Umekutana na comment za namna hiyo zikikukatisha tamaa?
Katisha tamaa kupotea sana tu. Ila sijaikuwa kwenye akili yangu. Najua nini nafanya, nini nakitafuta, nini nataka katika maisha yangu na maisha ya mwanangu. Ndio maana nikamweka hapa na mimi nikiwa hapa. Napambana na pia mwanangu apambane na sitachoka kwa maneno yao, nitaendelea kupambana kwa maisha yangu. Yes.
Okay. Sawa. Kwa upande wako tuanze sana sasa kwako. Kwako imekuwaje kwaje hadi tukawa kwenye sanaa?
Mimi nafikiri sana nimeanza nikiwa Magomeni 2016 hivi. Kuna kundi moja ilikuwa maeneo ya Mwembe Chai, wanafanya mazoezi pale. Kwa tukaenda pale, mwisho wa siku mimi nikapata kuolewa. Ile kuolewa ikabidi nisitishe sanaa. Umeona nikawa 2000 na nimeolewa 2019.
Mwaka gani huo? 2010.
Umeona? Ikabidi mume wangu kazi haikatae. Achana mambo sana kweli, nikakubali nikaacha. Imeenda baadaye alivyofariki yeye sasa. Kwenye mtandao mtu akaposti Facebook picha ya Gabo. Nahitaji wasanii wanawake watano. Nikaingia Messenger ile nikamtafuta, naomba namba yako, nikampigia uko wapi? Wakawa Mbezi njia ya kwenda Goba, Ulomi pale. Nikaelekezwa alipo nikafika. Nikafanya mazoezi pale. Kaweka kambi pale, mwisho kambi ikamia Kibaha, mali asili ndani kule. Tumekaa kule kambi mwaka 2019, lakini ndo nikatoka tena nikawa nimeacha, nimepumzika 2021, nikahamia Nyantira. Nikawa na rafiki yangu nikamwambia mimi huwa nafanya sanaa, ila sijajua kuna makundi yako wapi, akamwambia hilo halina shida. Na mtu ambaye namjua ambaye ndo nani, akanielekeza kwa yule ambaye ndo mjumbe wa hapa.
Okay.
Kwa hiyo ndo akanipokea kwenye sanaa, akaniletea madirector ambaye yupo Mwanagati, wanafanya naye sana sanaa. Nifanya sanaa kama na watu kama watatu kwa huku. Hata director hapa anamjua mtu mwingine, director wangu mwingine. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba nikapokelewa kweli jambo langu. Napenda sanaa, akanipokea mjumbe pale, kambi ikawa pale kwake pia nimekaa pale kambi, na ni kambi ya tatu mimi kukaa. Yes.
Mjumbe, unahisi kuna kitu gani ambacho nakiona kwa nyinyi ambao mnafanya sanaa?
Juma tusupport sana, sio kidogo.
Kwa changamoto zetu tunazopitia tuko naye mbele, lazima azipate taarifa zetu na hajawahi kutufelisha. Anazipokea kama zilivyo, kama mzazi, anajua jukumu letu, anajua shida zetu. Yes.
Sawa. Unatamani kitu gani kwenye sanaa kiongezeke? Labda unaona kama mnakosa nyinyi kama wasanii, lakini pia mnaona kabisa labda unaweza kufanya hiki na hiki na hiki.
Sijaelewa.
Unatamani kitu gani kiongezeke kwenye sanaa, kwenye uwanja wa sanaa? Nikimaanisha sanaa manake ni uwanja wote.
Kusema tu kusapotiwa. Si kwa sisi underground sana sana. Tupate wa support ambao kwa wenzetu ambao wako juu waweze kutushika na sisi wakatuona, watubebe vile tufike malengo kama ilivyokuwa wao. Waweze mtu akiona picha Wema Sepetu, Irene Uwoya, sio Aunty Ezekiel, ili mtu aweze kushtuka na sisi tuonekane kama wao. Kwa tupe support tufike juu kama wao. Yes.
Unahisi kwa nini mnashindwa kufanya kazi na wasanii wakubwa?
Ndio kama bado tuko chini ndo tunaanza. Mara bado tukiendelea kufanya vizuri wakazidi kutuona, mwanzo wakatutafuta tukaona pamoja. Hilo lishindikani na halina ugumu. Yes.
Neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama.
Nawapenda sana. Naomba mzidi kutupambania, kutuangalia. Pia na kwa kubwa wenzetu waliotangulia kikazi, watupe sapoti, wasituangushe, tuandamane na sisi tufike kama wao. Yes, tufikie malengo yetu, wasituonekane. Alikuwaga yule mtaani anazurura zurura, lakini sasa anaendesha gari hivyo tu.
Okay.
Yes.
Anaendesha gari. Anapenda gari gani?
Mimi I say Prado.
Prado au Crown.
Okay.
Crown magari ya kike. Nafikiri wapi wewe? Ina Crown wewe.
Inshallah.
Okay.